Kwanza wanasimba wanatakiwa watambue kwamba timu yao ni ya kwao. Simba ni timu yao, wanapaswa kuisupport wakati wote kwenye hali yoyote ile, iwe inakupa matokeo mazuri, iwe inakupa matokeo ambayo wewe huyafurahii, lakini ni timu yako, unapaswa kuisupport na unapaswa kuifurahia na unapaswa kwenda popote pale kuishangilia. Kikubwa ambacho mimi naweza kuambia, of course tunawaheshimu Ruvu Shooting, ni timu nzuri. Of course ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi, lakini Simba pia ni timu bora zaidi Tanzania. Always Simba sio watu wa kuzungumza sana. Sisi hatuzungumzi, sisi tunafanya kwa vitendo, ndio maana unatuona tuko hapa. Lakini sasa hivi tumeletewa kocha mpya. Nafikiri ni wakati wetu sasa wa kumpa muda kocha mpya. Tuwe wavumilivu, tuivumilie timu, tumpe muda kocha, tuone atakuja na vitu yeye na yeye anakuja na mifumo yake. Tuone mifumo yake atakayokuja nayo ni ya namna gani. Tuone atakuja kutufanyia kitu gani wana Simba. Kikubwa sisi tuwe wavumilivu na tuendelee kuipenda timu yetu, tuendelee kumsupport kocha, tumpe nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo wana Simba, mimi nachotaka kuambia kwamba tuendelee kuwa wavumilivu, mambo mazuri yanakuja na always Simba wanajua nini wanataka, kwa sababu sisi ni wazoefu wa michuano yote. Na kama unavyojua pia tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa ya Simba bado tupo kimataifa, tuna mashindano makubwa na imani kama timu yetu ikijitahidi na kufanya vizuri kwenye mashindano haya tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kutoa support, tushikamane kama wana Simba, tuwe kitu kimoja. Sisi sote ni Simba na kama unavyojua kwamba hata kama timu yetu haiko vizuri au haifanyi vizuri, basi tunapaswa kushikamana, kuwa pamoja na kuungana na viongozi wetu ili tujue tunaweza kufanya nini na tunawezaje kuvuka hapa tulipo. Pale ambako watu wanakuwa na mshikamano, nafikiri mambo yote yanaenda sawa, na kama ilivyo kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja. Nguvu moja manake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wana Simba wote tuwe pamoja, tuendelee kuipa support timu yetu, tutafanya mambo mazuri msimu huu, na kama kawaida yetu tutachukua ubingwa wa 5 mfululizo, na kwenye mashindano ya kimataifa pia tutafika katika hatua nzuri zaidi, kuvuka hatua ambayo tulifikia msimu uliopita.